Kazi zako hizi za uigizaji, labda ni changamoto gani ambazo unapitia
Ah, okay. Changamoto zipo nyingi. Changamoto zipo nyingi sana, hususan changamoto za DM TikTok zinanichosha mimi.
zinakuchosha?
Wanakutazama sasa hivi wa Tanzania.
Yaani zinanichosha sana. Najibu DM mpaka nachoka. Alafu mtu usipojibu DM yake anakuja kwenye comment anasema unalinga. Changamoto. Hiyo ni moja ya changamoto.
Sasa unaweza ukatudokeza kidogo Waswahili?
Ngoja nikae vizuri.
Mamu tena kwenye kipengele hicho cha umbea.
Yeah.
DM hizo yani zinahusu nini? Yani zinataka mfanye kazi, zinataka
Ah, yani mara nyingi sana DM nazopokea za mishangazi. Mishangazi bwana, mishangazi bwana na DM sana, na DM sana.
Mishangazi.
Alafu na walio wengi wanaamini kwamba hiyo usika wangu wa umbea kwamba ni kweli mimi ni mbea. Kwa hiyo mishangazi mingi sana na DM ukihitaji niweze kufuatilia na nili mumewe kaenda wapi kafanyaje bana, mimi nitakupa hela, si yuko wapi, nasikia si mume wangu anatoka na kitoto cha 2000, naomba nijue mimi nitakupa pesa nini. Hasa mtu ukimwambia bana mimi sifanyi hiyo kitu, anakuambia bana acha kunidanganya, mimi pesa ipo. Kwa hiyo hizo ni changamoto kubwa sana. Naona kama wananipelekesha nitakuniuisha.
Na hizo kweli ni changamoto.
Hizo ni changamoto.
Kama una moyo unaweza ukaingia mkenge.
Tamaa. Kwanza kama huna roho ngumu unaweza kuingia tamaa. Kwa sababu wewe unafanya tu vile kwa sababu ndio kipaji chako na uigizaji wako ndio kazi yako. Lakini kama mtu anakwambia burungutu ila kushiba baba, kama ndo una tamaa unaingia.
Unaingia.
Unaingia kwenye tamaa. Kwa sababu ngoja nifanye kazi, unahama tena. Unapoteza kipaji chako, kazi yako, kwa sababu unakuwa sasa umbea kweli. Afu kizingatia kumbe pale unafanya kwa sababu ni kazi. Afu sio katika maisha ya kawaida sio hivyo.
Sio hivyo.
Jamani, mishangazi ina balaa.
Mishangazi. Mishangazi. Hii hali mimi na sijawahi kukutana nayo, sijui kwa sababu sina bahati kama Cheusi.
Tasema.
Cheusi wewe mganga wako fundi.
Mganga wangu fundi lakini
Nitafute basi na mimi mishangazi, bahati kama hizo nazitaka.
Sasa wewe unataka mishangazi ikutafute kwa kazi gani? Mishangazi jamani, mishangazi.
Sasa si maelewano.
Alikumbuka atakayekaeka.
Si maelewano tu.
Sasa ukutafute sasa kwa kazi gani? Haya.
Maelewano, kazi ziko nyingi. Kazi ziko nyingi.
umeona bana.
Sasa huko talenti yake ndio imempa kazi.
Yeah, so napata sana changamoto hiyo. Hiyo yani naipata kubwa sana, ndo kama jinsi ulivyoongea kwamba ukienda vibaya unaweza kweli ukaingiwa nini tamaa.
Tamaa.
Bana ipo shilingi ngapi? Ipo shilingi kadhaa, haya poa, tunafanya. Unajikuta kwa msee bila kutegemea. Unapajua msee?
Msewe.
Ah, bwana.
Cheusi.
Jamani mimi sitaki cheusi.
Mama anaishiwa nguvu kabisa.
Yaani niko nyanga nyanga. Mambo yake tu. Mzee. Bwana we. Twende na mambo yetu.
Hapa
Huko hatuendi huko. Tusiende ndugu yangu.
Cheusi Media una management au uongozi ambao unakusimamia?
Hapana, mimi sina uongozi wa aina yote unaosimamia, najisimamia mwenyewe.
Unapambana mwenyewe.
Yeah.
Kwa labda kama mtu au msimamo unasema.
Na pia nawezaje kujisimamia mwenyewe?
Yeah, kama hivi. Umeelewa? Yaani kama hivi mimi popote kambi inapofanyika kazi, mimi nafuata kazi. Umeelewa? Na mimi mwenyewe ni hodari sana kuzitafuta kazi.
Uchagui ubagui.
Yeah, mimi sichagui, sibagui, siangalii akaunti ya mtu, siangalii nini, mimi nabali nifanye kazi.
Ufanye kazi.
Ufanye kazi.
Mkono ndio wapi? Mkono ndio kinywani. Tabora mbali.
Ya sana.
Tabora mbali.
Umeona?
Labda kama kuna mtu anataka kuwekeza kwako hivi sasa, upo tayari?
Kikubwa makubaliano na maelewano. Hakuna jambo ambalo linaweza likashindikana katika uwekezaji. Umeelewa? Mkikubaliana katika maongezi kazi vinafanyika.
Yeah.
Ya, kwani wangapi wamewekeza mazingira sehemu na kazi ikafanyika? Ya, hakuna kinachoshindikana kwa ufupi.
Una malengo gani baada ya miaka 5? Maana pia tumeona na pia umeweza kuthibitisha kwamba una Cheusi Media. Sasa ukiachana na Cheusi Media ambayo pia naweza kusema iko ndani ya malengo yako, kipaji chako umekipangaje kukiendeleza au tukuone wapi baada ya miaka 5 mbeleni?
Ah, mimi labda niseme jambo moja. Ah, mengine tumwachie Mungu. Kwa hiyo mimi kwa hiyo naweza nikasema mimi napanga, hapo nikijikuta hata kesho nisitoboe.
Majaliwa yake.
Sio, umeelewa?
Lakini pia Mwenyezi Mungu hawezi kupanga bila wewe kuamua. Unajua?
Kuamua kusema nahitaji hichi.
Kupanga ni kuamua.
Yaani kwanza unabidi umuombe unachokitaka. Yaani ndio afu yeye hujaomba gari.
Yeye hawezi tu akakubariki gari wakati hujaomba gari. Hawezi akakupa nyumba wakati hujaomba nyumba.
Unataka upange.
Mimi bana labda tu niseme kitu kimoja. Yaani umeona mimi hapa. Japo kuna watu wengine wanaweza kusema kwamba unajua mimi pia kuna watu ambao wako chini yangu.
Umeelewa? Ambao tuseme yani wao wanaona mimi kama star.
Mm.
Umeelewa? Na wao na wao pia wanatamani wafike sehemu nilipo mimi, sio?
Wengi tu, wengi. Mm.
Yeah.
Lakini na mimi pia natamani nifike sehemu walipo kina fulani.
Ndio ninavyokuaga, ndio maana tumeumbwa binadamu hatufanani.
Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi bado. Yaani ndio maana sometime moja huwa sivungage kwa kila jambo. Na mimi yani kuna muda aga najiita mimi sio kama sio msanii.
Mm.
Yaani bado sijafika sehemu ambapo nahitajika kufanyaje? Kufika.
Kufika.
Yeah.
Lakini kikubwa ni kujikubali.
Yeah, mimi najikubali, mama yangu. Mimi najikubali sana.
Kikubwa ni kujikubali.
Oh, yani mimi najikubali kuliko nafikiria wewe.
Umenikosha.
Mm.
Yaani mimi niite hata sehemu kuna kigodoro sehemu nini baikoko nini nini, mimi natimba, mimi ndo vitu vyangu mimi.
Ah.
Yeah, mimi mtoto wa Uswahilini kweli na mimi ni Mswahili kuliko nafikiria wewe.
Na Watanzania
Umeelewa?
Mama.
wanakujua vizuri.
Na Tanzania najua vizuri
Ah, tutamuita.
Wanakutazama.
Kiswahili.
Ah, nitamuita.
Mm.
Sema.
Eh?
Mama ndo mambo yangu.
Eh.
Mimi ndo mambo yangu mimi.
Nakuita.
Kuna nini yako ya niliko kwenye nini madirisha ya daladala yale.
Kwenye minazi.
Ala.
Kwenye minazi tunakuwa miti mama nganga nganga. Jambo liende.
Kwa hiyo hii Cheusi Media una yani ni unaajiri vijana pia kama chuo cha uigizaji au bado ndo unaenda kukibrand?
Hiyo ndo kwanza nipo katika njia ya kubrand kwa sababu kila kitu nasemaga ni budget.
Mm.
Huwezi kukurupukia jambo kama budget hauna.
Eh.
Kwa hiyo niko njiani katika kufanya hilo jambo.
Mm.
Ya, kwa hiyo ikifikia stage tajiri vijana wenzangu na wenyewe tawasaidia kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu ya pili.
Okay. Sehemu nyingine.
Ya, umeona.
Mm.
Tutasaidiana kwa ufupi, Mungu akijalia kwa mapenzi yake.
Okay. Hivi unatumia usafiri wa umma au ni kurequest?
Mimi natumia kurequest ndugu yangu. Ya, tumia sana boda boda.
Okay. Hata siku moja moja usafiri wa umma
Hautaki, hataki mikiki.
Hapana.
hataki mikiki mikiki.
Wow.
Mm.
Mimi usafiri wangu ni boda boda tu.
Siku moja moja bwana, hebu tumia kidogo.
Mm.
Mimi si gari gari za ST si ni nini za boti hizo.
Eh. Pia hata kwenye Bolt kuna vitu ambavyo havifai.
Asipandage, mimi boda boda tu. Yeah.
Yaani kwenye usafiri. Ni kitu gani ambacho ukikutana nacho kinakukera?
Cho, wewe kina kukela.
Katika usafiri au katika
Mm.
Yaani wewe kwenye daladala, iwe umebolt, iwe kwenye bodaboda, yani kitu gani ambacho wewe ukikutana nacho kina ukipendi yani?
Yaani ukipendi. Eh.
yaani kitu ambacho nikikutana katika ule usafiri sikipendi.
Au hata ambacho hujakutana nacho, yaani labda tuseme ndo umepanda daladala leo hii. Kitu ambacho ukikutana nacho yani kinakukwaza sana.
Yaani upendi, yani ukikutokea, yani wewe ukiwepo.
Mm? Eh.
Yaani ukione.
Kwenye wengi mengi.
Yaani hichi kitu sipendi kabisa nikione au
Mm. Mm.
Na mimi kuna kitu ambacho kwenye umeona kama mfano kwenye daladala.
kinikwaze.
Mm.
Si wewe umekaa kwenye siti hivi.
Mm.
Labda siti za watu wawili kwa pembeni na hapa na pale. Alafu labda umekaa upande wa dirishani.
Mm.
Sema kwenye nini, kwenye kioo huko sawa, upande wa dirishani tuseme. Alafu umekaa hapo, jamaa mwingine naye kaja kukaa kwa pembeni, mshikaji yule boy dem. Alafu aweke mkono hivi ashike siti kwa nyuma, yani wewe kama umekaa kwa nyuma yani.
Anakuwa kama anakukumbatia. Kwa hiyo ndio ndio upendi. Eh?
Yaani hicho kitu aka sikipendi dunia ya mwisho.
Eh. Watanzania mmemsikia. Namuona Cheusi Media. Eh? Hapendi tabia hiyo. Eh?
Lakini kiukweli hiyo tabia hata mimi mwenyewe siipendi.
Eh?
Au utakuta mtu alokaa dirishani sawa, mimi sipendi kukaa hapa panapofuatia hapa.
Mm.
Yaani utakuta mtu kabisa kaingia kwenye gari alafu eti anakuegemea kabisa. Yaani yeye ndo anakufanya ndo city.
No city.
City.
Simama na miguu yako, lakini mtu anakuegemea, hata mimi hicho kitu kinanikera.
Ni msanii gani mkubwa wa uigizaji ambaye unamkubali na uko tayari kufanya naye kazi hata kesho?
Msanii wa uigizaji Gabo.
Mm. Gabo.
Gabo.
Yeah.
Se.
Gabo mimi namkubali sana. Gabo namkubali sana.
Bwana.
Mm.
Yeah.
Kama sasa hivi anakutazama, hemu mpe neno moja. Yaani kama la shukrani, yani hajue kwamba wewe ni shabiki yake au role model wake.
Ah, okay.
Mm.
So Gabo is Gabo bwana.
Mm. Mpe maua yake. Eh?
Gabo is Gabo bana ni yani mimi si niseme kitu gani.
Mm.
Chochote.
Nakumbuka kuna kipindi fulani hivyo leo kutoa movie moja inaitwa Queen of Masai.
Mm.
Walitoa yeye Gabo ni Chuchuansi, Singo Mtambalike. Ya, kitu kama hicho. Niliuzaga sana ile CD.
Mm.
Simeelewa kipindi hicho sikuwa mfumo wa CD, DVD zile.
No.
Niliuza sana ile DVD. Simeelewa. Kwa hiyo mwamba mimi yani si niseme kitu gani?
Unamkubali kinoma.
Yani mimi namkubali.
Mm.
Akiona gudi, ngoja kubaluza tu mimi mzee wa kubaluza sinaga baya mie.
Mm.
Yani akinihitaji tafanya kazi kwa sababu wanasemaga siku zote Msanii hatafuti story.
Eh. Eh.
Ila story ndo inamtafuta msanii.
Msanii.
So kama story yake itanitafuta, sawa, ndaenda kufanya kazi.
Okay.
Simeelewa. Kwa hiyo hata kama nikisema kwamba sasa hivi nikashinde labda getini kwake kuanzia asubuhi mpaka jua linazama, kama story bado haijanitafuta bado tu.
Hawezi kukutafuta.
So hawezi kuniambia chochote.
Lakini wewe hujafanya juhudi zozote labda za kumtafuta.
Umeona? Ah, no, sijaifanyaga juhudi ya kumtafuta Gabo, ila inshallah kwa sababu wote tupo katika safari moja, tutakuja kugumiana tu kwa mbele ya safari huko. Yeah, mapambano ndo haya haya. Yeah. Oh.
MC Mamu, vipi una swali la kizushi?
Na swali la kizushi. Cheusi bwana, ndani swali langu la kizushi nataka nikuulize. Je, una mahusiano?
Haeleweki yanahusiana na nini. Ila yapo.
Yaani
Yaani haieleweki kivipi?
kivipi?
Unatuacha njia panda.
Yaani hapo mwenyewe kaniacha njia panda. Yaani mimi swali langu nimekuuliza Cheusi, una mahusiano? Yaani una mpenzi? Labda tuongee hivi.
Una ubavu? Una wakufa kuzikana?
Nyonga.
Una daktari wako ambaye hakuchomi sindano lakini unapona? Ndio swali la Mamu.
Ndio swali langu mimi MC Mamu.
Okay, lakini kwa mwanaume lijali hilo swali inakuwa liko sawa tu. Wapenzi wapo. Wapenzi wapo.
Yaani kuuliza hilo swali inamaanisha kwa sababu mwingine anaweza kuambia sina mpenzi, niko single.
Hatukatai. Au wapo lakini si kuna yule official.
Yaani
Ukiachana na ndondo za mitaani, yupo yule official.
Ndio maana nimesema, ndio maana nimetanguza neno. Nina mahusiano ila sijui yanahusiana na nini. Kwa hiyo mpenzi ninaye lakini bado yani sio ile target kama eti hapa ndo tutazikana.
Yaani umefika.
Jamaa, afu anakusikia.
Ananisikia ukweli.
Na anakutazama.
Ukweli kwa sababu siku moja tunaweza tukabaki hata mwezi mzima tuwasiliane, sio mpenzi au msuluhani.
So mpenzi hata
Yeah. Mo. Yaani ile mpaka tumisiane pale.
Basi
Ah, nimekumisi njoo ghetto. Kaja. Sasa mpenzi au t-shirt?
so mpenzi huyo, huyo anakuzingua Cheusi, achana naye.
Bado hapo safari bado.
Mo, hapa safari bado.
Bado.
Yaani bado nipo, yani bado nipo katika utafutaji kiukweli.
Hebu zungumza naye hivyo hivyo.
Bado nipo katika utafutaji. Umeona. Na kwa sasa hivi, yani kiukweli tunayo tu mkweli. Kwa sasa hivi sidhani kama kuna mtu ambaye kwa sababu kutatokea mwanamke ambaye atakayempenda Hamisi na sio Cheusi.
Kwa nini unasema hivyo?
Umeelewa hicho kitu?
Yaani kwa nini unatofautisha?
Ya, yanatofautisha kwa sababu najua yani walio wengi kwa sasa watataka kutembelea tu nyota. Huo ni ukweli. So yani
Mambo hayo.
Watu wanaile brand.
penda Hamisi.
Tatizo nyota, mjini nyota.
Umeona?
Mjini nyota sio nzuri.
Hatari.
Unaweza ukawa mzuri lakini nyota huna. Nyota yenyewe ikawa bapa.
Umeona bwana? Kwa hiyo unajua mtu atakuwa anasema, mimi nataka nione Cheusi, nataka nione Cheusi, lakini sio Hamisi.
Imada hajulikani. Kiki.
Yaani sio Hamisi huyo. Anazungumziwa pale ni Cheusi.
Cheusi.
Kwa hata anatakiwa akupende wewe Hamisi.
Umeona, lakini mimi nataka mtu anipende mimi Yaani umeona, sio Cheusi, yeah.
Bwana mimi nataka kuona bwana Hamisi jamani. Lakini sio Cheusi, tuacheni.
Tuachie ubabaifu.
Umeona bwana katika maisha ya.
Wewe ukitaka kwenda kwa bwana huyu Cheusi, usiende kwa Cheusi. Nenda kwa bwana Hamisi.
Kama Hamisi.
Njoo kwa Hamisi.
Bwana mimi bwana Hamisi nimekuja na kutaka bwana wewe Hamisi.
Tena uwe na malengo.
Au sio?
Ni kweli.
Jamani.
Labda
Lakini kama anakuja na nyota zake, chukua ajira nyota, atamkuta Cheusi. Na Cheusi yenyewe yuko vizuri.
Full stop.
Umeona?
Anakwambia ukija nyota yake uchezee, atakuchezea utaondoka.
Yeah. Maana mfano hata ukiingia kwa TikTok huko kina wapo wengi kina Mrs.
Hey! Halo.
Cheusi, Cheusi, Mrs. Cheusi, mpaka kuna mzungu unajua kuna nani tena, lakini ndio hivyo.
Kuna nani na wengine hata barua sijapeleka.
Yeah. Umeona, hata basi sijapeleka hata kwa usitambuliki. Hata mjomba, shangazi, kaka, dada wanifahamu. Nani? Unajiuliza unakosa majibu. Yeah.
Tumwambie mtazamaji bado tupo na Cheusi hapa, tunaenda kutamatisha tamatisha. Cheusi baba, sisi Waswahili.
Yeah.
Sisi Waswahili ni wambea.
Yeah, ni kweli.
Na umbea huu tunaomba uweke wazi. Maana ukitudanganya bwana sisi tunachukua hatua hapa hapa.
Yeah.
Ni msanii gani wa kike ambao unamkubali kabla ya kwenda kwenye ushahidi wetu?
Kabla sijafunguka.
Wa kike.
Kabla sijamwaga mboga na ugali.
Msimamu.
Mwenyewe wajikabatishe.
Yaani kauli naiongeaga mara 10. Yaani ni mara 10. Mimi nampenda sana Zuchu.
Tulisema.
Angekataa tungemfunua.
Yaani hapa nilikuwa namwaga kila kitu.
Mtazamaji, upande wa kulia kushoto ana tattoo ya Zuchu.
Namzalilisha. Wa kushoto wa mkono. Ana tatu ya Zuchu jamani, anatafuta baraka kwa Simba. Huyu
Ana tattoo ya Zuchu.
Ana tatu funua.
Angekataa tungemkagua.
Yaani mimi naona ungemvua shati hadharani. Bora akubali.
Wewe unamkubali sana Zuchu.
Zuchu mimi naanza, yani Zuchu nimeanza kumkubali toka naanza kuimba. Unajua alivyoanzaga hivi melody fulani hivi.
Mambo yake yale.
Mtoto kama muhindi.
maudhui ya pwani yale.
Wewe.
Hapa ameniteka sana.
Kakuwa Mnyamwezi.
Na anajua.
Mwana anajua, yani kwa ufupi Zuchu anajua, afu ni mpambanaji. Yaani mimi ninachomkubali yule dada ni mpambanaji na anajikubali kuliko unavyofikiria wewe. Japo mimi sijawahi kukutana face kwa face, lakini naona tu jinsi anavyojikubali. Si umeelewa? Ni mwanaharakati kwa ufupi.
Yeah, na ipo siku utakutana naye. Milima haikutani lakini binadamu
One day.
Tutakutana.
kule mtakutana.
One day ipo siku na mambo atakuja kujipa tu. Ipo siku nije nionane naye. Mimi shabiki yake. Ya, mimi shabiki yake mkubwa sana sana.
Huko alipo sasa hivi atakutazama na atakufuatilia na atajua kwamba nina mshabiki wangu huko anaitwa Cheusi.
Yeah. Tena shabiki nguli, yule shabiki mwenyewe.
Nguli naye pia ana watu wake nyuma.
Yaani yule mwenye uchungu, mwenye yani mwenye mapenzi ya kweli mpaka akakuchora tattoo.
Ni hatari.
Ah, hatari. Mpaka kuchora kwenye mkono.
Unajua maumivu ya tatu.
Hajamchora mamake mzazi.
Dazula, hebu mtafute Cheusi kwanza.
Mama yake mzazi hajamchora. Kakuchora wewe Zuu, jamani Zuu wewe, mdogo wangu Zuhura, mdogo wangu ananifuata.
Zuhura.
Na kwa ufupi huyo ndo alifanya mpaka sasa hivi, anayefanya mpaka sasa hivi ni sio na mahusiano serious.
Jamani mna baraka kina Zuhura.
Kwa sababu videmu vilivyo vingi nikiwa nacho chenyewe kinaanza kuwa na wivu tatu.
Wivu.
Kama na mimi unanipenda nichore, kama unipendi basi tuachane. Si nini nini, usiponichora wewe unipendi. Ya, ngambie
Waambie sio kaunta buku ni mwili wa mtu.
Kazi rahisi.
wewe.
Sio kazi rahisi.
Basi umeona bwana, naambia wewe nenda.
Waambie sio kaunta buku ni mwili wa mtu.
Wewe nenda.
Nenda mwana kwenda na usigeuke nyuma.
Wewe umeona.
Yaani unafosi kuchora. Kwani jamani nataka niulize swali. Kuchora ni mtu tu, unaona kama alivyoamua mwenyewe ngoja nimchore Zuchu. Kwani mimi nataka kumwambia kwani ukitaka wewe kujua mwanamume anakupenda akuchore? Ah jamani, hebu acheni kujiongopea na
Anaweza kukuchora na
Na asikupende.
asikupende.
Umeona?
mapenzi ni kutoka moyoni.
Alafu baadaye wewe ndakuchukua na lisiliba moto ndakufuta tena.
Wewe, yaani wewe kama unataka kweli uone kweli mwanaume wako anakupenda au mwanamke, yani mwanamke wako anakupenda.
Ya nini?
Eti mchore kuna upande kuchora tattoo. Mwambie achore kwenye moyo.
Kwani kuna kitu gani? Hasa kama wewe utakuniambia
Mwambie yani mwambie tu achore kwenye moyo, sio nje ya mwili.
hasa mimi nataka niulize swali la kizushi tu. Yaani kwa haraka haraka. Hivi unafikiri Cheusi ampendi mamake mzazi?
Anampenda.
Na nampenda.
Kwa nini hajamchora mamake mzazi? Ndio maana kila kitu kinaenda na mtu mwenye bahati. Turudi kwenye bahati.
Yeah.
Ndio na mjini nyota.
Ni kweli.
Kwa hiyo kila kitu ni bahati. Si unanielewa vizuri alikumbuka.
Nakuelewa?
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo ina maana huyu mamake mzazi angemchora. Sio kama mamake mzazi ampendi, angemchora. Sawa? Lakini kwa nini tukaamua kumchora Zuchu? Ndio bahati yake, ndio mtu ambaye mwenyewe anamfeel for my heart.
Yeah, ni kweli.
Yeah, kamkubali.
Ni kweli.
Kwa kutamatisha, hemu tupe kionjo kwamba mtazamaji ajue kwamba Cheusi wa Mission Impossible yuko hapa.
Yuko hapa Cawabe Media.
Yuko hapa ndani ya Cawabe Media kupitia pindi la Lelelele za Mwambao.
Za Mwambao.
Kwa majina naitwa Mtumishi Yuda na hapa mbele yenu nipo kwenye kipindi cha Lelelele za Mwambao, ila pia nimepigiwa simu, kuna sehemu mtu kafariki, kwa nataka niende nikamfufue. Asanteni jamani.
Sisi tunasema tunaweza tukamruhusu akaenda.
Yeah. Huyu tunamruhusu na cha kumalizia cha kuongeza jamani. Msikurupuke. Ataki mpenzi.
Lakini pia mimi napenda sana kuendelea kupokea DM. Na kwa ambaye hajanifollow TikTok, search tu Cheusi Media aje DM. Sina shida.
Na Instagram natumia
Instagram pia natumia Cheusi Media.
Cheusi Media.
Yeah.
Haina underscore.
Yeah, ina underscore katikati.
Okay.
Yeah.
Cheusi haina underscore media.
Yeah.
Na TikTok,
TikTok, yeah, TikTok yenyewe kwa moja kwa moja tu Cheusi Media.
YouTube
YouTube bado.
bado.
Yeah.
Bado. Bado.
Okay.
Afu pia hataki kuajiliwa jamani. Nyinyi mishangazi nyinyi. Mnaotaka kumpa kazi za kupeleleza, hataki.
Hataki.
Yeah.
Sisi tumwambie tunaweza tukamruhusu, lakini mtazamaji tunakuomba bado ubakie nasi. Tuna mgeni mwingine ambaye tutaanza naye hapa kwenye kipindi cha chujio la leo, segment ya chujio la leo.
Mgeni mwingine.
Kwa hiyo tunaweza tukapata mapumziko kidogo alafu tutarejea. Karibuni kwenye Lelelele za Mwambao.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.
Karibuni kwenye Lelelele za Mwambao.